Kesi ya uhaini inayomkabili Tundu Antipas Lissu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, imeahirishwa mpaka Jumatatu Septemba 22. Lissu alikuja na hoja za kupinga hati ya mashtaka, na baada ya kuja na hoja hizo upande wa jamhuri ukajibu zile hoja, na baada ya hapo Tundu Lissu akafanya majumuisho ya kile alichokisema mwanzo. Siku ya Jumatatu Mahakama Kuu Masijara ndogo ya Dar es Salaam itatoa maamuzi ya hoja hizo. Ninayoripoti kutoka Dar es Salaam ni mimi Yasin Ng'itu.
Kwamba tuwapatie nafasi hawa watu wa mashtaka waende wakairekebishe. Haionyeshi kwanza hahitaji kosa lolote la uhaini. Inataja kosa la kitu ambacho kinaitwa kosa la kuzuia watu wasishiriki nini, kuhamasisha watu wasishiriki katika uchaguzi, ambalo si kosa kwa mujibu wa sheria za Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Hakuna sehemu yote ile ambako serikali imetajwa kwamba serikali imetishwa ikawa mtero, ikaogopa au ikatishika kwamba kwa maana hiyo kwamba uhaini haujatajwa. Ameweza kuonyesha vile vile hata hati ya ushahidi, maelezo ya mashahidi. Mapolisi wamejiandikia, mapolisi 12 kati ya 16 wameandika maelezo yao wao wenyewe, wakajionya wenyewe. Maelezo yale ni batili. Hata yale maelezo ya mashahidi ambao wanalindwa, ambao Mahakama Kuu ilisema kwamba majina yao, sehemu zao wanakotoka, ndugu na jamaa zao, sehemu zao ambao wanafanyia kazi yafichwe. Wao wameacha wazi, wamebakiza, wamefuta tu majina hapa na pale. Lakini mwenyekiti ameweza kuonyesha kwamba kuna kesi moja ambayo hata kuna hati moja ya ushahidi ambayo yule hata jina lake yule limetajwa. Kwa hiyo akasema kutokana na makosa kama haya, amri ya mahakama imekiukwa, maana yake tunazungumzia na kitu ambacho kimekiuka nini? Kimekiuka sheria za nchi yetu. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba uweze kufanya nini ukakiponya. Kwa hiyo maelezo ya mwenyekiti kwa Kiingereza nisingeweza kutumia neno excellent, ningesema kwamba ni outstanding. Yalikuwa ni outstanding kwamba ameweza kupitia na kusasambua na kutupilia mbali kila hoja na kila jibu la serikali ambalo alikuwa ameliwasilisha. Na mwisho wa siku ni kwamba mtu yote ambaye amehudhuria pale anajua hali ikoje. Hatuwezi kusema hukumu uamuzi utakuwaje, lakini kwamba mwenyekiti amefanya kazi ya kutukuka ya kuweza kuonyesha kwamba tuna mwongozo wa sheria namna ya kufanya kesi za uhaini, lakini ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya jinai wamekosea vibaya sana. Hati yake haionyeshi kosa lolote lile la uhaini, na ambayo kwa maana hiyo tunakumbuka kwamba huyu mtu sasa amekaa jela zaidi ya siku 164 kwa kitu ambacho sio kosa. Lakini amekaa ndani, wao wanajua walimweka ndani ni kwa sababu gani, ila kwamba sisi ameweza kuionyesha mahakama. Mahakama imesema kwamba itatafakari hizo hoja kwa sababu inahitaji muda kuweza kuzifanyia kazi, na mwisho basi siku ya tarehe 22 saa 3 asubuhi siku ya Jumatatu ndio ambao mahakama itaweza kutoa uamuzi wake kama kwamba je, ile hati ifutwe. Maana yake ikifutwa hakuna kosa, mwenyekiti anaachwa huru. Kama wanasema sivyo, basi tutapata maelekezo kutoka mahakamani kama kesi inaendelea au haiendelee. Asante.